Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika hii mada nataka kuwabainishia baadhi ya asiri na baadhi ya asrar ambao alibainishia Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar Nasr Muhammad Al-Yamani kuhusu fitnat ad-Dajjal au fitnat al-Masih al-Kadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha barazat rayat al-Yamani fabayi'uhu walau habwan ala thalji fa inna rayatuhu ahda rayat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapojitokeza Myemeni basi muungeni mkono hata kama kutambaa juu ya barafu. Na hiyo ni ishara ya kuonesha zama za wakati anapojitokeza al-Imam al-Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani aliyobashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja katika zama za mwisho, atajaza haki na uadilifu kama alivyojaza dhulma na unyanyasaji. Ndo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi muungeni mkono hata kama kutambaa juu ya barafu. Yani anapojitokeza Al-Mahdi Al-Muntadhar, anapojitokeza Al-Yamani, muungeni mkono hata kama kutambaa juu ya barafu. Na hii ni Saudi Arabia, ni siku yetu ya leo na katika zama zangu mimi na wewe. Na Imam Mahdi anakuja kutuhadharisha umma al-Islamia na ulimwengu mzima kwamba dunia yetu imeisha na tumeingia katika siku ya Kiyama, na kwamba mfumo wa adhabu utaongezeka na daraja ya adhabu itaongezeka, na kwamba kuna kila aina ya mavirusi zitakuja madamu watu wanaendelea kukanusha mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran Karim, na kwamba virus corona ni mwanajeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kuna virusi simba wa mavirusi ambao asad alvirusat, simba wa mavirusi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja al-kaidul matin wa umli lahum fa inna kaidi matin, ambao bayana yake au tafsiri yake juu ya ardhi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia mu'ridhina wanaokanusha mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Quran Al-Karim, na waipiga vita da'wat al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar Nasr Muhammad Yamani kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Quran Al-Karim, basi atashambulia na masimba wa mavirusi. Na vile vile amekuja kufafanulia siri ya ardhi al-mashriqain, ardhi ya mashariki ambao ulimwengu ambao uko katika utumbo wa ardhi, ambao katika hii ardhi yetu unaoishi sisi, katika utumbo wa ardhi ambao amejenga Dhulqarnain ukuta akazuia ulimwengu wawili wa majini wema na wa majini maovu ambao Yajuji na Majuj pamoja na Ad-Dajjal. Na amekuja kubainishia na kufafanulia watu ulimwengu siri nyingi katika siri za Qur'an ambao hajawahi mwanazuoni wote kufafanua. Al-Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar anakuja kufahamisha hakika Ismullahu Al-Azam na siri ardh al-mashriqaini na siri ya An-Naim Al-Azam na siri za harufu zinaanza katika Qurani na siri nyingi kuja kutubainishia. Na katika siri zote siri ya Masih Al-Kadhab na Masih Isa bin Maryam wa kweli ni nani, na vipi tutajua kweli Isa bin Maryam wa kweli ni yupi na Al-Masih Al-Kadhab ni yupi, na sio yule ambao tumefahamishwa sisi kama atakuja na jicho moja na ni nyama ama jimosta, bali hiyo yote ni katika urongo na khurafa na kumislead watu, bali ukweli wa mambo kwamba yeye Ad-Dajjal ni atajitokeza kutokana na ulimwengu wa utumbo wa ardhi ambao alijenga Dhulqarnain ukuta wake akamzuia yeye na Yajuj Majuj asitokeze mpaka akhir zaman, wakati zama ambao kutakuwa na fitna Dajjal na ishara zake. Moja katika ishara za Dajjal ni vita ambao vimetokea Yemen na kushambulia Saudia Yemen, na huyo ni Buthaina, na hii sinema ni yeye au ni wao wafuasi wake walitoa. Mwangalieni huyu Masih al-Kadhab au Masih mrongo amejitokeza kama Isa bin Maryam, na hakujitokeza na jicho moja wala hakujitokeza kama mosta, bali amejitokeza kama katika, angalieni hilo pango, anatoka katika upango la utumbo wa ardhi. Angalieni, yuko katika pango na anawaka moto kuonesha asili yake yeye ni jini ama yeye ni shetani, kwa sababu yeye asili yake min nar, ameumbwa na moto, na hilo ndio pango ambao yuko ndani yake katika utumbo wa ardhi. Angalieni mawe hayo yanabomoka, ukuta unapoanza kubomoka ndio yeye anaanza kujitokeza na yuko katika njia kuja katika ulimwengu wetu huu wa mgongo wa ardhi kutufitini sisi binadamu. Na atasema yeye ni Isa bin Maryam na yeye ni mtoto wa Mungu na yeye ni Mungu. Angalieni hiyo pango na huo mawe yanapoporomoka, angalieni anapotoka katika pango, katika utumbo wa ardhi juu ya bahari, amepanda kingarawa na anakuja katika ulimwengu wetu. Angalieni saini hiyo ya kanisa iliyochomeka Fransa, nyuma yake hiyo sign ya hiyo kanisa iliyochomeka ndani ya France, vile vile ilivyobomoka ile pila yake, angalieni inavyoanguka hiyo exactly vile ilivyotokea. Na huyu nyuma yake uona hilo pango, na sasa ametoka katika pango amekuja katika ulimwengu wetu wa huu wa mgongo wa ardhi. Na moja katika saini yake ni Jahannam inapojitokeza na kurusha mawe ya moto, na ona inapiga parliament ya hiyo ambayo zimejengwa Egypt na imebomoka, unaona inarusha mawe ya moto ambao ni Naizik, itasababisha kubomoa ukuta aliojenga Dhulqarnain. Kwa ufupi, ndugu zanguni, sina mengi ya kueleza isipokuwa nawaambia ingieni katika website ya Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar Nasir Muhammad Al-Yamani, Al-Mahdi Al-Muntadhar Al-Bashiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja katika zama za mwisho, atajaza haki na uadilifu kama alivyojazwa dhulma na unyanyasaji. Na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kama mnavyoona, hizi ni ishara ambao za kukurubia Dajjali Al-Masih Al-Kadhab kujitokeza na ambazo zimetokea katika ulimwengu, na mmoja wao ni kujitokeza Usama bin Laden, na kwamba wao wanalenga kizazi cha binadamu na wanakontroli hii media ambayo iko mkononi mwetu, na huyo ndo Dajjal Al-Masih Al-Kadhab, na chombo chake ni TV ama media. Na angalia, huyu ni mtoto ambao anashawishiwa, hana ubongo, anashawishiwa na TV na anatayarishwa. Hii ni vita vya Yemen kushambulia Saudi Arabia, kushambulia Yemen, Sanaa, mji ambao uko juu ya mlima. Na huyu ni yule mama wa Kiyemeni, na huo mji uko juu ya mlima ni Sanaa, inaonyesha wazi. Na huyu ni Buthaina ambao aliumia jicho, hiyo kuonesha Waafrika kwamba watakuwa wanatumiwa drugs na wataelekezwa katika usharati au prostitution.
Na hii Russia kucollapse, na hii ni anapojitokeza Mchina na majeshi yake kuvamia ulimwengu, na tafsiri yake, siri zake nyingi, lakini kwa ufupi huyu ndo Almasih Alkadhab. Mnamwona anavyojitokeza kama Isa ibn Maryam. Hakujitokeza ana jicho moja, wala hakujitokeza kama yeye ni musta, bali amejitokeza kama binadamu, na atadai kwamba yeye ni Isa bin Maryam na yeye ni mtoto wa Mungu na yeye ni Mungu. Angalieni, hii ni pango wa utumbo wa ardhi, yuko katika pango na yeye ameumbwa na moto, kuonesha kwamba yeye asili yake ni jini kutoka majini. Kwa hiyo ndio maana anawaka moto, na hawa ndio wafasi wake wanatayarisha kiwanda kwa ajili ya wakati yake kujitokeza, wanamwabudu yeye Masihi al-Kadhab. Na hii kuonesha ishara ya dhakari ya mwanamume na huyu mama ambao amefungiwa katika sijini, jela ya shahwa ya mwanamume, kuonesha kwamba akaahidiwa maisha ya milele. Angalia ni ile pango, mawe yanaporomoka na yeye yuko ndani ya pango. Hawa wanavaa black suit, suti nyeusi, ni magavana wake alioweka katika ulimwengu kutayarisha kiwanja kwa ajili ya kujitokeza yeye, na baada ya kujitokeza atawagauka na atafanya habaan manthura yale aliwaahidi yote. Huyo mtoto alikuwa ametayarishwa kwa njia ya TV na media, yuko tayari sasa kumfuata Dajjal, na alama yake, ishara yake kwamba siku ya mwezi ukitimia na Waislamu watakuwa wanasherekea maulidi na msikiti itakuwa ni pahala pa kuimba na kucheza, alama ya ishara ya maulidi. Na huyu ni katika wafasi wa Dajjal, katika kifua chake ni nyota, ishara ya hiyo An-Najmu Tariq ambao wanaongojea wao ikurubie, ile ipige jiwe ajitokeze Dajjal, ukuta wa Dhulqarnain ubomoke apate kujitokeza. Kama mnavyoona amejitokeza katika upango wa ardhi, yuko atembea juu ya maji, na hiyo pango nyuma yake ashatoka sasa, ameingia katika ulimwengu wetu, dunia yetu, kuonesha kwamba ulimwengu wake na ulimwengu wetu umeshikana, na baina yeye na sisi kuna ukuta ambao utabomoka ndo ataweza kujitokeza. Hizi ni baadhi ya siri ambao ningalipenda kuwafafanulia, ambao alifafanua Imam Mahdi. Angalia hiyo jua ambao linarusha mawe ya moto, itapiga pyramids, ihrama, hiyo pyramids ziko Egypt. Imepiga moja, imebomoka hiyo pyramid, na hiyo ni ishara kwamba kuna sayari kaukab al-adhab jahannam yaja na itarusha mawe ama naizik ya moto, itasababisha kubomoka ukuta wa Dhulqarnaini na pindi barafu unapoyayuka. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.